الله أكبر، الله أكبر، شعلة نار، شعلة نار بالسماء.
Jeshi la IDF la Israel limeshambulia vituo 20 vya vifaa vya vita vya elektroniki vya nchini Syria. Jeshi la Israeli linaendelea na ubabe wake kwa kushambulia nguvu za kijeshi za Syria ili kuidhoofisha kupindukia nchi hiyo ya Kiarabu. Miongoni mwa kile ilichokifanya Israeli katika siku za hivi karibuni ni kushambuliwa kwa vituo vya mawasiliano ya simu na vifaa vya kivita vya elektroniki vya Syria. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa jeshi la anga la utawala huo limeharibu karibu vituo 20 vya idara ya mawasiliano na vifaa vya kukabiliana na mashambulizi ya elektroniki vya jeshi la Syria. Kwa upande wa televisheni ya Al-Mayadeen imeripoti kuwa ndege za kivita za Israel limeshambulia pia magari ya silaha za jeshi la Syria katika kijiji cha Mahja katika viunga vya Daraa jana asubuhi. Mapema mwezi huu vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa ndege za kijeshi za Israel zimedondosha mabomu karibia 1800 kwenye maeneo zaidi ya 1500 nchini Syria kwa muda wa masaa machache tu. Ulinzi wa anga wa Syria sasa umeharibiwa kabisa, na ndio maana jeshi la Israeli linatumia anga Syria kwa uhuru kamili. Ni kwamba Israeli baada ya kudondoka kwa utawala wa Bashar al-Assad ilianza mashambulizi katika kuharibu baadhi ya kambi za kijeshi za Syria, na imetumia mwanya baada ya kuondoka baadhi ya wanajeshi wa Syria waliokimbilia nchini Iraki. Sasa wameamua kutumia uhuru huo kuiharibu kabisa Syria. Mpango wao ni kuhakikisha kuwa Syria haina ulinzi wowote, na wanahitaji kuona kwamba watakapoamua kufanya lolote ndani ya Syria iwezekane. Hata hivyo, vyombo vya habari nchini Syria vimeeleza kuwa hali ilivyo katika nchi hiyo kwamba utawala wa Israeli unajaribu kuimaliza kabisa nchi ya Syria baada ya kuondoka kwa Rais Assad. Jioni 14 Disemba 10, jeshi la utawala wa Israeli lilitaarifu kuwa limeharibu karibia asilimia 70 mpaka 80 za uongozi wa kijeshi wa Syria ndani ya masaa machache. Kwa maana hiyo kwamba Syria mpaka wakati huu haina uwezo wa kijeshi wa kukabiliana na chochote pale ambapo Israeli itaamua kufanya lolote ndani ya nchi hiyo. Hata pale ambapo kundi la Hayat Tahrir limeingia madarakani na kumwondoa hayati Bashar al-Assad, lakini lisifikirie kundi hilo kwamba litakuwa na uwezo wa kijeshi, kwani asilimia 70 mpaka 80 ya uwezo wa kijeshi umeshaharibiwa kabisa katika nchi hiyo, wanaeleza wachambuzi wa mambo. Katika shirika la utangazaji la Associated Press limeripoti kuwa serikali ya nchi ya Syria imepeleka ombi katika Baraza la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua dhidi ya mashambulizi ya Israeli huko Syria. Hata hivyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel ametangaza azima yake kwamba mpango wake ni kuhakikisha kwamba majeshi yake yataendelea kuwepo eneo la buffer zone, eneo ambalo Umoja wa Mataifa uliliweka kwamba liwe eneo huru ambalo lisingepaswa kuwa na majeshi yoyote katika nchi hiyo. Lakini Israeli imeamua kuweka majeshi yake katika eneo hilo. Hata hivyo, imesema kwamba kamwe haitaondoka katika milima ya Golani, na kwamba ikimaanisha kwamba maeneo yao yako sasa katika mikono ya Israeli na kwamba ni ya kwake. Basi mtangazaji, msikilizaji, tuendelee kusubiri tuone nini kitakachoendelea katika eneo hili zima la Mashariki ya Kati.